Judges wote wamefanya kile kinachostahili kwa wale wanaohusika, na si kwamba yule ambaye hahusiki kwamba hajui. Kujua anajua, lakini wapo wanaojua zaidi. Ni vitu vidogo tu vimesababisha mpaka kuweza kumtoa nje. Labda nichukue tu fursa hii kuweza kuwaita washiriki wetu wote mbele hapa. Tunaomba washiriki wote mje mbele ya stage. Tafadhali sogeni mbele ya stage wote kwa pamoja hapa. Tena kwa furaha kabisa, maana wote mmeshinda, hakuna mtu hata mmoja ambaye hajashindwa. DJ nipe kuweza kuwaita watoto. Na mshindi wetu wa kwanza kabisa anaitwa Boni 2. Shuka chini pale kidogo, mtaalamu wangu. Anayefuata anaitwa Dogo Jaffa. Mshindi wetu wa tatu, siseme mshindi kwa sababu hawajafika final, yani hapa tunaingia stage ya mwisho, tunakuja kupata mshindi wa mwisho. Kwa hatua hii ya saizi naweza kusema mtu aliyopata marks za kwanza kabisa ni mtaalamu wangu Boni, anayefuata ni Dogo Janja. Mtu wa tatu si mwingine ni mtaalamu wangu Vedastus.
Makofi.
Tumebakia na washiriki wawili. Kati yao kuna mmoja anakwenda kuaga mashindano haya bila kuangalia sura ya mtu, kavaa nini, kaniazima nini, lakini kanipa kwa moyo mkunjufu. Simaanishi kwamba nimemuibia, nimempora, angetoa taarifa polisi. Okay, mtu mwingine ambaye anakwenda kuaga mashindano, mtu anayekwenda kuaga mashindano usiku wa leo si mwingine ni mtaalamu wangu Charles.
Makofi kwake jamani. Amefanya vizuri, si mwisho wa kushiriki.
Hebu anasogea pale chini, nafikiri umebaki kaka. Mtaalamu wangu Charles, Charles njoo bwana, usiende kwanza.
Chazi, sogea.
Njoo kwanza, usiende. Usiende kwanza. Hebu unakuwaje lakini?
Washiriki wote wa michano mmefanya vizuri sana. Nimetumia vigumu kuweza kuchagua ni nani aweze kutoka.
Yangu ilikuwa wote tuwape zawadi, ila lazima mmoja atoke. Tulikuwa hatuna namna, kwa hiyo tumeamua mmoja atoke. Kama majaji, msituchukie, ilikuwa ni sehemu ya kazi. Kama Magufuli alivyotumbua majipu, na sisi tumetumbua moja.
Sio mara ya kwanza nashiriki kwenye shindano la kujaji watu wanaotoka chini na kwenda juu, ya kwamba wote wanahitaji kuwa wasanii. We need a flavor, na tunahitaji flavor kutoka sehemu zote, lakini sana tuko Tarime, tunahitaji flavor kutoka kwa vijana wa Tarime, na sasa tunaona hawa hapa.